Bwana, tumeshuhudia kikosi cha timu ya taifa kikiitwa kwa ajili ya mchezo wa kufuzu AFCON na tumeona wachezaji ambao wameweza kuitwa kwenye kikosi hicho, lakini tukiona mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi ambacho kimeweza kuitwa na kocha wa timu ya taifa, na tayari wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania wakiwa tayari. Bwana, tumeshuhudia kikosi cha timu ya taifa kikiitwa kwa ajili ya mchezo wa kufuzu AFCON na tumeona wachezaji ambao wameweza kuitwa kwenye kikosi hicho, lakini tukiona mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi ambacho kimeweza kuitwa na kocha wa timu ya taifa, na tayari wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania wakiwa tayari wameshakwisha kuelekea huko Tunisia kwa kambi ya kujiandaa na mchezo wa marudiano wa kufuzu michuano ya AFCON dhidi ya Algeria. Mchezo huo kati ya Algeria dhidi ya Taifa Stars utachezwa Septemba 7, 2023 huko nchini Algeria. Sasa bwana, kumekuwa kuna minong'ono baada ya kocha wa timu hiyo kuweza kukiita kikosi hicho kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao hawamo ama hawajaitwa kabisa kwenye kikosi hicho. Ni kupitisha tu kwenye kikosi ambacho kocha ameweza kukiita kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya Algeria. Bwana, kwa upande wa magolikipa ni Beno Kakolanya kutoka Singida Fountain Gate, Metacha Mnata kutoka Yanga, Eric Johora kutoka Geita Gold. Kwa upande wa mabeki ni Ibrahimu Hamadi kutoka Yanga, Bakari Mwamnyeto kutoka Yanga, Dickson Job kutoka Yanga. Kwa upande wa viungo ni Mzamiru Yasini kutoka Simba, Sospeter Banyana kutoka Azam, Clement Mzize kutoka Yanga, Kibu Dennis kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Himid Mao Mkami kutoka Tal El Gaish ya Misri, lakini Mudathiri Yahaya kutoka Yanga, Abdul Suleiman Sopu kutoka Azam, Abdulamak Zakaria kutoka Namungo, John Bocco kutoka Simba, Kennedy Juma kutoka Simba, Lameck Lawi kutoka Coastal Union, Jonas Mkude kutoka Yanga, Morris Abraham kutoka FK Spartak ya huko Serbia, Haji Mnoga kutoka Aldershot Town ya Uingereza, Benny Steck kutoka Basford United kutoka Uingereza, Simon Msuva kutoka JS Kabylie ya Algeria, Novatus Miroshi kutoka Zulte Waregem ya Ubelgiji, Mbwana Samatta kutoka PAOK FC ya Ugiriki pamoja na Abdi Banda kutoka Richards Bay ya Afrika Kusini. Hicho ndicho kikosi ambacho kimeweza kuitwa na kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania. Sasa miongoni mwa minong'ono ambayo imeendelea kuwepo ni kutokuwepo kwa majina yafuatayo: Mohamed Hussein Shabalala, Shomari Kapombe, lakini pia Feisal Salum Feitoto naye pia ameingia kwenye minong'ono ya wadau wa soka na mashabiki ambao wamepaza sauti kwamba inakuwaje wachezaji hawa hawajaitwa kutokana na kile ambacho wameendelea kukionyesha kwenye vilabu vyao. Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe tunafahamu miongoni mwa mafurubeki ambao kwa Tanzania huwezi kutaja furubeki yoyote yule ukamwacha Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Shabalala. Kwa hiyo minong'ono imekuwa ni mingi sana kwamba inakuwaje kikosi cha timu ya taifa kinaitwa halafu hakina mabeki asilia kama hao kina Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein. Pengine kocha ana mpango gani na mipango yake ni ipi kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Algeria? Lakini ukiachana na minong'ono hiyo ya wachezaji hao, bwana, mnong'ono mwingine ni wa Feisal Salum Feitoto ambaye pia ameweza kuachwa, na miongoni mwa sababu ambazo zinatolewa ni kwamba inakuwaje Jonas Gerard Mkude ambaye hajacheza mechi nyingi sana akiwa na Yanga, na hata kama akicheza anaingia zile dakika za mwishoni na anaitwa Feisal Salum Feitoto anaachwa, ambaye tumeona kiwango chake ndani ya klabu ya Azam na kila mechi amekuwa akianza. Sasa miongoni mwa watu ambao wamepaza sauti na kuweza kutoa la moyoni ni mchambuzi wa soka nchini Tanzania Jemedari Saidi, miongoni mwa wachambuzi ambao kila kukitokea jambo yeye huwa anakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba pengine anatoa sababu mbalimbali kuhusiana na jambo hilo. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Jemedari Saidi alichokiandika na nukuu, anasema: tusubiri kuona namna timu itapangwa kwenye kuchagua, tayari tumepuyanga. Kuna wakati unatamani kusema kocha anachaguliwa timu, lakini unajiuliza Oscar Milambo, Kidau, Dani Msangi, Karia, Nyamlani, Kasongo, Mguto, Haridi na wengine wengi ndo wamwache Feitoto? Kocha huyu aambiwe sisi kweli mpira hatuujui, lakini kujua kwamba miongoni Mwetu nani ana nafuu? Hiyo tunajua, ndio maana yeye kakuta tumecheza AFCON mbili tena moja na kocha mzawa, aache ubwege. Feisal alikuwa hana timu wala mazoezi, akamuita Stars. Leo sio tu hana timu, lakini anaongoza kufunga mabao na hat-trick juu, ndio hafai. Mwambieni huyu taarifa zake tunazo, hata kwa jirani aliyewavuruga sana, asituletee kichefuchefu. Feisal hata ukisema unajenga timu ya baadaye, anafiti kwa ajili ya umri wake. Kiwanjani hakuna kiungo mzawa wa eneo lake anamzidi. Tumeferi mtihani wa uteuzi wa timu, tusubiri ifuatayo. Ndicho ambacho ameweza kukiandika Jemedari Saidi baada ya jina la Feitoto kutokuwemo kwenye ile orodha ya wachezaji ambao wameshakwisha kuelekea huko Tunisia kwa ajili ya maandalizi ya mchezo dhidi ya Algeria, mchezo wa kufuzu AFCON huko nchini ya Ivory Coast. Kwa taarifa iko hivyo kuhusiana na kile ambacho kimetokea baada ya wachezaji wa timu ya taifa, timu ya Tanzania kuweza kuitwa kwa ajili ya mchezo huo wa kufuzu AFCON, lakini maneno akiwa ni mengi kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wameweza kuitwa na wengine ambao wameweza kuachwa. Lakini good news ni kwamba kocha ameweza kumuongeza pia mchezaji kinda ambaye anachipukia kwa sasa, Clement Mzize, miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri na ameweza kuweka rekodi kubwa sana kwenye karia yake ya soka. Tumeona akicheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa umri wake akiwa na timu yake ya Yanga dhidi ya USM Alger. Lakini tumeona ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakipewa nafasi na kufanya kile ambacho wanaelekezwa. Kwa hiyo taarifa nzuri ni kuitwa kwa Clement Mzize, lakini pia ni kurejeshwa kwa mwandamizi John Bocco Rafael ambaye tuliona mara kadhaa amekuwa haitwi kutokana na kutokupata nafasi, lakini kwa sasa ameweza kujumuishwa kwenye kikosi hicho ambacho kinakwenda kuvaana dhidi ya Algeria. Tufahamu kwamba kwenye mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Algeria, Tanzania wanahitaji alama moja tu ili waweze kufuzu hatua ya kufuzu AFCON huko nchini Ivory Coast. Kwa hiyo taarifa iko hivyo na kikosi kimeshakwisha kuelekea Tunisia, lakini kubwa zaidi ni hii minong'ono ambayo inaendelea kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wameweza kuachwa na wengine kuweza kuitwa. Una komenti gani kuhusiana na kikosi ambacho kimeitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania, na unadhani ni mchezaji gani ambaye alikuwepo lakini hajaitwa ndani ya kikosi kama ambavyo tumeendelea kuona kwa kina Shomari Kapombe na pamoja na Mohamed Hussein na Feisal Salum ambao wameendelea kupigiwa kelele? Wewe unadhani ni mchezaji gani ambaye pengine alistahili kuwepo lakini hayupo, ama ni mchezaji gani ambaye ameitwa lakini hakustahili kuitwa na kuna mwingine ambaye alistahili kuitwa? Comment yako ni ya msingi sana kwenye comment section hapo chini kuhusiana na kikosi cha timu ya taifa ambacho kimeweza kuitwa kwa ajili ya mchezo wa kufuzu AFCON, mchezo wa marudiano dhidi ya Algeria.